Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutaendelea na majlisi yetu ya 12 katika mfululizo wa majalisi za darasa maalumu ya Maqtalul Hussein, kuuawa kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, tukiwa ni katika muendelezo wa darasa zetu za ujue ushia kupitia vitabu vyao. Na maktali hii ya Hussein tunaisoma kupitia kitabu kilichoandikwa na Sheikh wa Kishia Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man almaarufu bi Sheikh al-Mufid. Na leo hii tutamalizia sehemu ya mwisho katika sehemu ya kwanza, kwa sababu Maktalul Hussein inazungumzwa katika sehemu tatu, wengine sehemu nne, wengine mpaka sehemu tano. Wanagawa kile kisa katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza huwa wanazungumzia kadhia ya Hussein, historia yake, kuzaliwa kwake, sawa, ambapo tayari sisi tumeisoma. Na sehemu ya pili ni suala zima la ujio wa watu wa Kufa, kutumwa kwa watu wa Kufa, sababu yeye kuondoka Madina kwenda Maka mpaka kuuawa kwa Muslim ibn Aqil. Pale huwa kuna sehemu imeishia. Alafu habari inaanza sasa sehemu nyingine kuanzia Hussein anapotokea Maka kwenda katika mji wa Kufa mpaka anakutana na Mashia na mpaka na uawa. Hicho ni kipengele kinajitegemea. Alafu kuna kipengele kingine sasa, watu wanatoka katika ardhi ya Karbala, kwa sababu Karbala ipo nje ya mji wa Kufa, haiko ndani ya mji wa Kufa. Kwa hiyo kutoka pale Karbala, kichwa cha Hussein na wale ndugu zake Hussein na watoto zake na dada zake kuchukuliwa kupelekwa katika kasri ya Ubaidullah bin Ziyad. Pale kuna matukio pia yalitokea pale. Alafu baada ya hapo Ubaidullah bin Ziyad alichukua familia ya Hussein akaipeleka Sham. Pia kuna matukio hapo yalijiri kwamba walipofika Sham wakakutana na Yazid bin Muawiya, kuna mazungumzo pale yakapita. Mashia wanazungumza kwa upande wao, sawa, na Ahlus Sunna wanazungumza kwa upande wao. Alafu baada ya pale pia kuna suala zima la Yazid bin Muawiya alikaa nao kwa muda kama mwezi mmoja hivi, aliwacha wapumzike pale, akakaa nao kwake na aliwakirimu sana. Na Yazid alionyesha mazingira ya wazi kutokuafikiana na Ubaidullah bin Ziyad kwenye kumuua Hussein, yani hakumuunga mkono, na alisikitika sana, na akasema wazi ya kwamba lau Ubaidullah bin Ziyad angelikuwa na ukaribu na Hussein asingemuua, angekubalia udhuru. Na akasema kwamba lau ningekutana na Hussein mimi, basi kila udhuru alionipa mimi ningemkubalia. Hivi ndivyo vinavyozungumza vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa. Ama mashia wao wanazungumza kwa sura nyingine. Kwa hiyo alikaa nao pale, alafu baada ya muda akaandaa msafara na akaandaa watu wote wakatoka zake pale Sham wakaenda Madina. Pia kuna matukio pale yalijiri kutoka Sham kwenda Madina na wao kuingia Madina. Alafu pia kuna suala zima la Rasul Hussein, kichwa cha Hussein, kwa sababu Hussein alikatwa kichwa na kichwa chake kikachukuliwa kikapelekwa kwa Yazid bin Muawiya. Yazid akakifunga akakipeleka, kwanza kilipelekwa kwa nani?
Kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah ibn Ziyad akatoa kile kichwa akakipeleka Sham. Sawa? Fika Sham pale Yazid bin Muawiya kile kichwa akakichukua akawapatia ndugu zake wakaenda nacho Madina. Sasa je, kichwa cha Hussein kipo wapi? Je, kipo Kufa au kipo Sham au kipo Madina? Hapa kuna mzozo mkubwa baina ya Ahlu Sunna na nani? Na Shia. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana risala ndogo kaiandika, risala maalum ameita Rasul Hussein. Amekusanya kauli zote na akatoa kauli yenye nguvu kwamba kichwa cha Hussein kipo wapi. Risala nzuri sana mtu kuwa nayo, hasa kwenye kadhia hii ya kihistoria. Kwa hiyo kadhia ya Hussein inazungumzwa katika vipande hivyo. Sasa sisi leo tutamaliza kama vile sehemu ya kwanza ya Maqtalul Hussein mpaka alipouawa Muslim, na baada ya hapo sasa yaliyojiri baada ya kuuawa kwa Muslim, na tutakuwa tumefunga darasa yetu katika upande huo. Wiki ijayo insha Allah tukija tutaanza sasa safari ya Hussein kutoka Makka kwenda katika mji wa Kufa. Tayib. Tukirudi nyuma ni kwamba katika darasa iliyopita katika majlisi ya 11 tulisoma kuuawa kwa Muslim bin Aqil. Na Muslim bin Aqil aliuawa tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, yaumu Tarwiya. Ndiyo aliuawa kwa kupandishwa juu ya kasri, akapigwa upanga, kichwa kikadondoka na kiwiliwili chake kikarushwa kikiwa kinafata kile kichwa ndani ya mji wa Kufa, mbele ya wale ambao waliomuita, mbele ya wale ambao waliompa bai'a, wakishuhudia hivi. Na Muslim aliomba dua pale akasema, Allahumma hukum bainana wa baina qaumin gharruna wakadhabuna wa khadhaluna, ewe Allah, hukumu baina yetu sisi na baina ya watu ambao wametudanganya sisi, wametughuri sisi na wakatudanganya na wakatunyima nusura. Hukumu baina yetu. Ni watu gani hao? Ni ahlul Kufa, sio ahlul Sham wala ahlul Madina wala ahlul Iraq wala ahlul Yaman, ni ahlul Kufa, wa hum ash-Shi'a, Shi'atu Ali wa Shi'atu al-Husayn. Sasa tukio hili limefanyika mbele ya watu wa mji wa Kufa, mbele ya wenyeji waliomuita wakampatia bai'a. Tukio hili limefanyika mbele yake. Sasa tunaendelea baada ya Muslim kuuawa, nini kilifuatia? Katika ukurasa wa 63 anasema Mufid, waqama Muhammad ibn al-Ash'ath, akasimama Muhammad ibn al-Ash'ath, akasimama Muhammad ibn al-Ash'ath. Tumkumbuka huyu Muhammad ibn al-Ash'ath ni katika wazee wa mji wa Kufa, katika watu mashuhuri wa mji wa Kufa. Muhammad ibn al-Ash'ath ndiye aliyetumwa na Yazid bin Muawiya aende akamwite Hani bin Urwa, akiwepo yeye na Asma ibn Kharija pamoja na Amru ibn al-Hajjaj az-Zabidi. Huyo Amru ibn al-Hajjaj az-Zabidi katika ukurasa wa 38 ukifungua, ni katika watu walioandika barua ya mwisho kumpelekea Hussein. Katika ukurasa wa 38 ukisoma ukurasa wa 38, wakataba Shabath ibn Rib'i wa Hajjar ibn Abjar wa Yazid ibn al-Harith ibn Ruwayn wa Urwa ibn Qais wa Amr ibn al-Hajjaj az-Zabidi. Sawa, hawa ni katika furusanu al-Arab Wapiganaji wa Kiarabu ni watu ambao wana nafasi katika mji wa Kufa. Huyu Amru ibn al-Hajjaj pamoja na Muhammad ibn al-Ash'ath na Asma ibn Kharija walitumwa hawa kwenda kumuita mzee mwenzao ambaye ni Hani ibn Urwa. Sasa tayari wanaona Muslim ameuawa, na Muslim kuuawa ni aibu kwao, fedheha kubwa kwao. Sasa fedheha kama hii isije ikawakuta akiuawa mwenzao Hani ibn Urwa. Huenda Muslim kauawa, lakini Muslim yeye ni mgeni pale, hana ndugu wala hana familia. Sasa Hani naye pia akiuawa kama Muslim, sisi wazee wa mji wa Kufa ambao tulitumwa kwenda kumwita tukamshawishi yeye, tutakuwa katika hali gani? Kwa hiyo wakaingiwa na wasiwasi. Sasa Muhammad alikuwepo pale, Muhammad ibn al-Ash'ath alikuwepo pale. Sasa ndio anasema kwamba waqama Muhammad ibn al-Ash'ath ila Ubaidillah ibn Ziyad, akasimama Muhammad ibn al-Ash'ath kwenda kwa Ubaidullah ibn Ziyad, fakallamahu, akamzungumzisha yeye. Nani akamzungumzisha? Muhammad ibn al-Ash'ath akamzungumzisha Ubaidullah ibn Ziyad fi Hani ibn Urwa, kuhusiana na Hani ibn Urwa. Faqala, akasema innaka qad arafta manzilata Hani fi Misr, wewe hakika wewe umefahamu nafasi ya Hani katika mji. Ubaidullah kwa muda uliokaa hapa umefahamu nafasi ya Hani ibn Urwa katika mji. Innaka, hakika wewe, qad arafta, hakika umefahamu manzilata Hani, nafasi ya Hani fil Misr, katika huu mji. Kwa sababu Hani alipoambiwa na Ubaidullah ibn Ziyad mleti Muslim, alisema simleti. Ubaidullah akamwambia Hani, usipomleta nitakuua. Hani akamwambia, hii wewe unaweza kuniua mimi? Wewe huwezi kuniua mimi. Sawa, mimi nina watu, mimi nina jamaa zangu, huwezi kuniua. Kwa sababu alikuwa alizungumza yale maneno akiamini ya kwamba huyu Ubaidullah jeuri ya kuniua ataitolea wapi? Yani ukiangalia watu ambao yuko nao ni watu hawazidi 50, watu 30. Yeye jamaa zake na wale askari wake. Sisi tuko watu 4000. Hivyo akiingia watu 100 tu humu ndani, so anamaliza wote hao. Wewe huwezi kuniua mimi. Na hata alipopigwa Hani na akasikia sauti za jamaa zake kule nje, alisema kwamba wakiingia watu 10 tu mimi wanaweza kuniokoa. Sawa. Kwa hiyo Hani alizungumza kwa kujiamini, akiamini ya kwamba jamaa zake wa mji wa Kufa watamsaidia. Na kweli Muslim bin Aqil alipopata taarifa ya kwamba Hani bin Urwa amekamatwa na ameuliwa au amejeruhiwa, aliandaa jeshi kwa ajili ya vitu viwili: kwenda kumkomboa Hani, sawa, lakini vile vile kumuondoa Ubaidullah bin Ziyad. Aliandaa jeshi la watu elfu ngapi tunakumbuka? 4,000. Aliandaa jeshi la watu 4,000 katika mji wa Kufa. Wakamzingira Ubaidullah bin Ziyad, na Ubaidullah bin Ziyad siku ile alikuwa katika hali ngumu sana. Aliyaqini ya kwamba hawa jamaa wakifanikiwa kuingia humo ndani, mimi nimekwisha. Kwa yote haya ni kuonyesha kwamba Hani ni mtu mwenye nafasi kubwa katika mji wa Kufa. Kwa hiyo Muhammad ibn al-Ash'ath anamzungumzisha Ubaidullah ibn Ziyad kwa kumwambia, wewe umefahamu nafasi ya Hani katika huu mji, wa baitahu fil ashira, na nyumba yake katika hawa jamaa. Sawa, nyumba ya Hani umefahamu nafasi yake kwa hawa katika jamaa. Waqad alima qaumuhu, na kwa hakika wamejua jamaa zake, Wakad alima qaumu, kwa hakika wamejua jamaa zake, anni, kwamba mimi Muhammad ibn al-Ash'ath, anni ana, hakika mimi Muhammad ibn Ash'ath wa sahibayya, na wale jamaa zangu wawili. Nani na nani jamaa zake wawili? Yule Asma ibn Kharija na Amru ibn al-Hajjaj. Katika ukurasa wa 47, kifungua ukurasa wa 47 kwenye kitabu hiki, anasema wadaa Muhammad ibn al-Ash'ath wa Asma ibn Kharija wa Amr ibn al-Hajjaj az-Zabidi, wa kana Ruwayha bint Amri tahta Hani bin Urwa wa hiya ummu Yahya bin Hani, faqala lahum ma yamna'u Hani ibn Urwa min ityanina, faqalu ma nadri وقد قيل إنه يشتكي، قال قد بلغني أنه قد برئ وهو يجلس على باب داره، فألقوه ومروه ألا يدع ما عليه من حقنا، فإني لا أحب أن يفسد عندي مثله من أشراف العرب. شيلو Pia akazungumza yeye mwenyewe Ubaidullah bin Ziyad kwamba huyu ni katika ashrafu al-Arab, katika watukufu wa Kiarabu. Sasa Muhammad ibn al-Ash'ath anamwambia nani? Anamwambia Ubaidullah ibn Ziyad na jamaa zake wamejua kwamba mimi na wale jamaa zangu wawili suqnahu ilaika, ndio tulimleta yeye kwako. Sawa? Yani huko wanajua kwamba mimi na wale wenzangu wawili ndio tulikwenda kumtoa nyumbani kwake, tukamwita tukaja naye nyumbani kwako. Fa anshuduka Allah, ninakuapiza kwa Allah, lamma wahabtahu li, isipokuwa hiyo lamma haina maana ya nafyu, sawa? Lamma hapo ina maana ya nini? Ya illa, istithna, kama vile in kullu nafsi lamma alaiha hafiz. Lamma pale ina maana ya illa, in kullu nafsin illa alaiha hafiz, haikuwa nafsi isipokuwa kuna juu yake mwenye kuichunga. Kwa hapa lamma hapa haina maana ya lamma kwa maana ya nafyu. Lamma hapa ina maana ya istithna, ina maana ya illa, yani fa anshuduka Allah, na kuapiza kwa Allah, lamma wahabtahu li, isipokuwa nipe mimi huyo, isipokuwa unipe huyo, yani kwamba na nipe Hani niondoke naye mimi. Fa inni akrahu adawata almisri wa ahlihi, hakika mimi ninachukia uadui wa mji na watu wake. Hakika mimi ninachukia uadui wa mji na watu wake. Mimi ninaogopa, sawa, watu wa mji utakapomua Hani wewe, mimi watu wa mji watanionaje? Mimi watu wa mji watanionaje mimi? Na ndio maana wote hawa walikuja kuuliwa baadaye, wote waliuliwa, na wala hawakuuliwa na watu wa mbali, waliuliwa na wale wale jamaa zao. Sisi tumeelewana eh? Kwa sababu ni ngumu sana kwamba wewe sasa ulikwenda kumwita mzee mwenzako ukamtumainisha, akaenda kwa kiongozi alafu akapata madhara. Sisi tutakulaumu wewe tu, na uwezo wa kumtetea ulikuwa nao, lazima ulaumiwe wewe. Basi akamzungumzisha Ubaidullah ibn Ziyad na kumuomba kwamba asimuue Hani wala asimfanye chochote Hani, amwache kama alivyo. Fawaadahu Ubaidullah, akamwahidi an yaf'ala, atafanya hivyo, hatumdhuru wala hatumuua Hani. Thumma bada lahu, haikupita muda kisha ikadhihirika kwake yeye. Kwake yeye nani? Ubaidullah ibn Ziyad. Faamara bihani, akamwamrisha Hani fil hali, katika wakati huo huo. Yani alizungumzishwa akaambiwa, bwana usimuue huyu, huyu ni katika watu watukufu hapa, huyu ni mtu mwenye nafasi katika mji, ukimuua sisi tutakuwa katika hali mbaya hapa, mimi na jamaa zangu ambao tulikwenda kumwita tukamleta kwako, tutakuwa katika mazingira magumu, usimuue. Akakubali. Alafu haikupita sekunde fulani, haikupita muda mrefu, Akabadilika, akatoa amri Hani aletwe. Faqala, akasema akhrijuhu ila suq, mtoweni huyo mumpeleke sokoni. Fadribu unuqahu, mkalikate shingo lake mkamuue. Akhrijuhu, mtoweni, ila suqi, mpelekeni sokoni. Fadribu unuqahu, mkalikate shingo lake. Fa ukhrija Hani'u, akatolewa Hani, hatta ntuhiya bihi, mpaka akafikishwa ila makani min as-suq, sehemu katika soko. Ila makanin ila suq, sehemu katika soko. Kana yuba'u fihi al-ghanam, kulikuwa kunauzwa kwenye sehemu hiyo mbuzi, kulikuwa kunauzwa mbuzi kwenye sehemu hiyo. Hem, tujiulize, waliomtoa Hani pale kwenye kasri pale wakampeleka sokoni ni kina nani? Ha? Labda sisi tuwatetee kwamba asoma Shia, wala sio watu wa mji wa Kufa, ni wale askari 30 wale, sawa, wa Ubaidullah ibn Ziyad, si ndio? Na hawezi kutoka 30 wote, sababu lazima pale Ubaidullah ilikuwa hawezi kukaa peke yake, lazima akae na askari, sawa. Basi tuchukulia kwamba alitoa askari wangapi? 10. Yeye akabakia na askari 20 pale ndani wakimlinda. Ule mji wa Kufa ulikuwa na watu elfu ngapi? 4,000, ambao ni watu wa mji. Huyu bwana akatolewa kwenye kasri, si kwa maana aliuliwa kama alivyouliwa nani? Muslim. Muslim kauliwa juu ya kasri. Huyu akatolewa katika kasri akapelekwa sokoni. Ina maana sasa kipindi anatolewa kwenye kasri aletwa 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 mpaka sokoni afika. Wale watu wa mji si wanaona au hawaoni? Walishindwa kumuokoa ndugu yao, mzee wao. Hawa jamaa mtihani kweli hao. Simeelewa? Na ndio maana ima ni Shu'ba au mmoja katika wanachuoni wa hadithi alikuwa anawaambia watu hivi, anzilu ahaditha ahli al-Kufa manzilata ahli al-kitab la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Ahli al-Kufa wakija kukuelezea hadithi ya Mtume, muangalie kama vile ahli al-kitabi, kama vile Myahudi au ni Mnasara, usimkadhibishe wala usimsadikishe, ni waongo kupita maelezo. Sisi tumeelewana? Ni watu wa khiana kupita maelezo. Sasa mzee wao, mzee wa mji ametolewa kwenye kasri, aletwa wenye mpaka sokoni, watu wanamwangalia hivi, hawafanyi chochote. Hey. Mtihani sana. Na ndio maana utakuta kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia Hussein na kwenda katika mji wa Kufa walimkataza sana. Hapa ndo utagundua ni kwa nini masahaba walikuwa wanamkataza Hussein asiende katika mji wa, usiende wewe, usiende. Sawa? Hawa jamaa hawa watakuja kukugeuka hawa. Yani hawa hawa waliokuita hawa, hawa waliokuita hawa ndio hawa hawa watakuja kukuua. Sababu hizi ndio tabia zao. Na ndio maana hata Muslim Ibn Aqil alimwandikia barua Hussein, akamtumia ujumbe, sawa, akimsisitiza usije, wala usije katika huu mji wa Kufa. Hawa jamani waongo. Kama yeye mjumbe tu amefanywa vile, je, huyo mwenyewe mwenye jambo akija watamfanyaje? Basi kwa hiyo vitu kama hivi inabidi mtu uzingatie sana. Yaani ni kama vile wewe labda wewe ni mzazi, alafu labda mkuu wa mkoa ni mtoto wa dada yako, sawa? Mkuu wa wilaya ni mtoto wa shangazi yako, mkuu wa kituo cha polisi ulisoma naye shule. Yaani ile serikali, kama ni serikali ya mkoa wa Tanga, ile serikali ya mkoa sehemu kubwa wewe anakuheshimu. Alafu anakuja mfanyakazi tu mmoja wa serikali anakuja wewe kukutukana Mbele yao, na anavunja heshima mbele, alafu wenyewe hawafanyi chochote, wamekaa zao kimya. Wewe utafanyaje hapo? Utamlaumu yule, utalaumu wale? Utalaumu hawa ndugu zako. Ina maana ya kwamba nyinyi na nafasi zote mlizokuwa nazo na namna tunavyofahamiana mimi na nyinyi, mimi ninaweza kuvunjiwa heshima mbele yenu na nyinyi mnisikiliza, hamfanyi chochote. Yaani kama vile mfano mwingine tu mwepesi ni kwamba anakuja mtu anamtukana mama yako. Ushaelewa? Anamtukana mama yako. Tena hamtukani mama yako kwa mambo ambayo mama yako hajayafanya, labda mama yako anayafanya kweli, lakini tu akaja kamsema mama yako, wewe utakubali? Utasema mama mwenyewe pia alikuwa hivyo hivyo, tuacha wamseme. Utakubali? Huwezi kukubali. Unaweza ukapigana. Mimi nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye gari. Sasa kuna konda, alafu kuna yule anayebeba mizigo kwenye gari, yule anaitoa mizigo katika gari, kupakia mizigo ya abiria nini. Sasa akakwaruzana na abiria, yule abiria akamtukana. Sawa? Akamtukana tusi, yale matusi ya mtaani yale, akamtaja mama yake. Ay. Ha. Kidogo gari isimame. Yaani alichomwambia mama yangu amekufanya nini mpaka umtukane? Amekufanya nini? Wewe unajua mamangu alipo? Wewe unajua mamangu hivi sasa yuko wapi wewe? Yaani nataka nijue tu ni kwa nini umemtaja mama yangu hapa. Mimi na wewe ndio tumekoruzana. Mama yangu ameingia vipi? Zita kuwaka ngumi pale, watu kana shika. Yaani asiponieleza hapa tutakwenda mpaka polisi. Anieleze tu kwa nini mama yangu kamtaja hapa. Na ni kijana tu wa kawaida, muhuni tu, wala hasila dada ni mtu mstaarabu hivi, ila ni mtu, lakini kwa kuwa alitajwa mama yake pale katika munasaba ambao yeye amekaruzana na abiria, yule abiria kwenye kufokiana akamtukania mama yake. Sasa ni jambo ambalo linaumiza, ndio asili ya mwanadamu yuko hivyo. Sasa kiongozi wenu, mzee wa mji, mnamjua, anatolewa barabarani, anaburuzwa na kukotwa na kwenda na kwenda mpaka anafika mahala pale uwanjani, sokoni. Ninyi mmekaa tu muangalie hivi. Ni mtihani sana. Basi huyo bwana akatolewa mpaka katika hiyo sehemu ambayo ilikuwa ikiuzwa mbuzi, wa huwa maktufun, na hali ya kuwa yeye amefungwa mikono kwa nyuma. Maktufu ni kufungwa hivi, amefungwa mikono kwa nini? Kwa nyuma. Faja'ala yaqul, akawa anasema sasa Hani bin Urwa anawaita wale jamaa zake, wa madhhijahu, madhhija ni lile kabila lake lile, wa madhhijahu, enyi kabila la Madhhija, wala madhhija li alyawm, na hakuna kabila na hakuna madhhiji kwangu mimi leo hii. Yani anawaita wale jamaa zake, jamani njooni mnisaidie. Watu wako kimya. Leo mimi sina katika kabila langu kunisaidia. Ya madhhijahu, ya madhhijahu, wa aina madhhiju, wako wapi watu wa Madhhij, kabila lake hilo, wako wapi? Sio kama hawaoni. Watu walikuwa wanashuhudia hivi, wanaitwa watu wa kabila lake, watumika zao kimya, kama vile hawasikii. Hii mijitu mibaya sana, hii mijitu mibaya sana. Sasa huyu bwana baada ya kuita wale watu wake, anawaita wale watu wake, kwa maana lau kama wanatokea watu 20 kwenye kabila lake pale pale, wakamvamia, wakawavamia wale maskari wale, wangemuokoa jamaa yao, lakini hakuna kitu. Falamma raa anna ahadan la yansuruhu, wakati alipoona, falamma raa, wakati alipoona, anna ahadan, kwamba hakuna yoyote, anna ahadan, ya kwamba yoyote, la yansuruhu, hamnusuru yeye, Anna ahadan la yansuruhu, kwamba yoyote hamnusuru yeye, kwa maana anawaita jamaa zake, jamaa zake wamesimama tu wanamtolea macho hivi, hakuna anayekuja kumnusuru. Jadhaba yadahu, aliuchomoa mkono wake. Sasa alikuwa amefunga mikono huko nyuma, akauchomoa mkono wake. Fanazaaha min alkitafi, akauchomoa kutoka katika kamba. Alkitafi ni zile kamba ambazo mtu anafungwa nazo nyuma ya anazofungwa nazo katika mkono, katika upande wa nyuma huko. Fanazaaha min alkitafi, akauchomoa yule upanga, ule mkono wake kwenye nini? Kwenye kamba. Thumma qala, kisha akasema kuwaambia sasa wale watu, ama min asa, hivi hakuna mtu yote mwenye fimbo kati yenu, au sikinun, au kisu, au hajarin, au hata jiwe, au azmin, au mfupa, yuhajizu bihi rajulun an nafsihi, kumzuia mtu na nafsi yake. Sawa, anawaambia jamani, basi mmeshindwa kuja kunisaidia, basi hakuna mwenye fimbo. Ama min asa, hakuna mwenye fimbo, au sikinin, au kisu, au hajarin, au jiwe, au azmin, au mfupa, yuhajizu bihi, atazuia kwa kitu hicho, rajulun, kumzuia mtu, an nafsihi, na nafsi yake. Basi rusha hata jiwe, si ndio? Uonekane basi ulijitahidi ukarusha jiwe likamkosa yule askari yule, ikaonekana kwamba na wewe pia jambo hili limekuuma. Basi hata fimbo, kisu pia jamani hakuna. Wawathabu ilaihi, wakamrukia yeye au wakamsimamia yeye wale maaskari. Fashadduhu withaqa, wakamfunga kwa nguvu, wakamfunga kwa nguvu, wakamfunga vizuri. Thumma qala lahu, kisha thumma qila lahu, kisha akaambiwa umdud unuqak, nyosha shingo yako tukuue, nyosha shingo yako. Faqala, akasema HAANI-I BIN URWA, ma ana biha sakhiyu, mimi sikuwa mkarimu kwenye hiyo shingo. Yani mimi sina ukarimu kuikirimu shingo yangu, yeti yani mimi ninyoshe shingo mniue, sina ukarimu wa sampuli hiyo. Ma ana biha sakhiyun, mimi sina ukarimu kwenye hiyo shingo. Wa ma ana bimuinukum ala nafsi, na mimi si mwenye kuwasaidia nyinyi juu ya nafsi yangu, dhidi ya nafsi yangu. Kwa maana ninyoshe shingo mniue, nifanye msaada mimi wa kujiua mwenyewe, hilo mimi silifanyi. Alipozungumza hayo maneno, fadarabahu mauliyun, akampiga yeye mtumwa au huri, mtu ambaye alikuwa ni mtumwa kwa wacha huru, li Ubaidillahi, akapigwa yeye, akampiga yeye mtumwa wa Ubaidullah, Turkiyun, ni mtu wa sehemu za Turki, wa Uturuki, yuqalu lahu Rushaid, huyo mtumwa anaitwa Rushaid. Akampiga panga, akampiga bisaifi kwa upanga. Falam yasna shay'a, hakufanya chochote, kwa maana alikosea kumpiga, panga halikupita vizuri. Faqala Hani, Hani akasema, ila Allahi almi'ad, kwa Allah ndiyo marejeo. Allahumma rahmatika wa ridwanik, ewe Allah, Allahumma ila rahmatika wa ridwanik, ewe Allah ninaelekea kwenye rehema zako na radhi zako. Thumma darabahu ukhra, kisha akampiga yeye mtu mwingine kwa pigo lingine, kisha akampiga yeye kwa pigo lingine, kisha akampiga yeye kwa pigo lingine. Fakatalahu, akamuua. Kauawa wapi? Sokoni. Ndo hapa mshairi anasema, wa fi Muslim bin Aqil wa Hani bin Urwa rahmatullahi alayhima yaqulu Abdullah bin Zubair al-Asadi. Na kuhusiana na Hani na Muslim bin Aqil na Hani bin Urwa, Allah awarehemu hawa wawili, Abdullah bin Zubair aliimba mashairi akasema, in kunti la tadirina mal maut, ikiwa wewe hujui nini kifo, fanzuri ila Hani fi suqi wa ibn Aqili, mwangalie Hani Aliyeuawa sokoni, na muangalie Ibn Aqil. Mashairi hawa wanasema kwamba si Abdullah ibn Zubair, sawa, si Abdullah ibn Zubair sababu yeye hakuwepo katika mji wa Kufa. Mwingine anasema kwamba ni ya kwake, alikuwa akimwambia mama yake, sawa, na ndio maana akatumia dhamiri ya kike kwa sababu Abdullah ibn Zubair kipindi analetewa habari ya kwamba kuna jeshi likiongozwa na Hajjaj bin Yusuf linakuja kukupiga wewe, aliingiliwa na hofu, lakini mama yake akampa moyo, Asma bintu Abi Bakar akampa moyo, usiogope, akampa moyo sana mtoto wake. Sasa ndo inasemekana kwamba katika mazungumzo baina ya Abdullah ibn Zubairi na mama yake ndo akamuimbia haya mashairi, akamtajia haya mashairi, in kunti la tadirina mal maut, ikiwa wewe hujui ni nini kifo, fandhuri, basi muangalie ila Hani fi suq, kama angalie Hani sokoni, wa ibn Aqili, na muangalie Ibn Aqili alivyouawa. Kwa maana anatolea mfano kwamba hawa ni watu ambao waliuawa, sawa, chini ya watu ambao walikuwa wana uwezo wa kuwasaidia, lakini hawakuwasaidia, bali ni jamaa zao ndio waliowapokea. Kama hawa kuhusiana na Muslim ndio waliompokea, wakampatia bai'a, wakatoka naye asubuhi kwenda kumkomboa Hani na kumpindua Ubaidullah ibn Ziyad ndani ya masatu baina ya alasiri mpaka magharibi, watu 4000 wote wameondoka zao. Sawa. Kwa ni vifo vibaya vya kidhalili. Ikiwa wewe haujui kifo ni nini, basi muangalie ila Hani fi suqi, kama angalie Hani namna alivyouawa sokoni, mtu mtukufu mbele ya jamaa zake wakimwangalia. Wabni Aqil ila batalin, muangalie yule mkakamavu. Batalin yule mtu shupavu, mtu mwenye nguvu. Qad hashama as-sayfu wajhahu, hakika upanga umevunja uso wake. Wa akhara yahwi, na mwingine aliporomoka min tamarin, kutokea sehemu za juu, katili, na akiwa ni mwenye kuuliwa. Kwa maana alipigwa katika uso wake na akadondoshwa kutokea sehemu za juu akiwa ni mwenye kuuliwa. Asabahuma amru al-amiri, walipatwa hao wawili na jambo la kiongozi. Walipatwa hao wawili na jambo la kiongozi. Fa asbaha, wakapambaukiwa ahaditha, ni mazungumzo ya watu sasa. Man yasiri bikulli sabilin, kwa yule anayepita kwenye kila aina ya njia. Kaendelea na maneno yake mpaka mwisho. Inshallah haya maneno tutakuja kuyasoma kwa utulivu kabisa kwa wakati mwingine. Almuhimu ya kwamba Muslim aliuawa tarehe 8, na tarehe 8 ni hiyo hiyo akauawa nani? Hani ibn Urwa. Tukio hili lilipotokea, baadhi ya watu wa Kufa walikimbia, wakaondoka zao mjini. Sawa. Baadhi ya watu wa mji wa Kufa waliondoka, na inshallah katika darasa yetu huko mbele, hawa watu wa mji wa Kufa hawa ambao baada ya kumwona Muslim kauawa na wakaona Hani bin Urwa ameuawa, baadhi yao wakaamua kuondoka zao, twenzetu Makka, twendeni Makka. Wakaenda zao Makka. Sawa. Wakiwa njiani walikutana na Hussein, wakamkataza Hussein asiende. Hussein, unakwenda wapi? Mimi ninakwenda katika mji wa mtu, katika mji wa Kufa, Mashia wameniita hivi na hivi na hivi. Akamwambia yule mjumbe wako yule uliyemtuma wewe, sawa, aje kwa ajili ya kuchukua, yule ameuawa, na yule Hani mtetezi wake pia ameuawa, na sisi tumeondoka Hani amekatwa kichwa sokoni, tunashuhudia hivi. Hussein akasema, do, kama ni hivi basi mimi ninarudi, siendi tena. Ndugu wa Muslim akasema, sisi turudi, kama wewe unarudi wewe rudi zako tu, sisi haturudi, sisi tunaenda. Hussein akaona haya, shaelewa. Sasa mimi nitarudi vipi peke yangu na hao wenzangu niko nao katika msafara? Akaungana nao nini? Msafara. Sio mmeelewa kitu kama hicho? Kwa ile sura ambayo Mashia wanaizungumza ya kwamba mtetezi wa haki za binadamu, muamrisha mema, anakataza maovu, ile ni sura kufunika tu, kama vile Wakristo na damu ya Yesu, kwamba Yesu alijitoa muhanga wa kuuawa msalabani ili kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi zao. Yaani Yesu alikubali kusulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi za nani? Za Wakristo. Mtihani. Basi jambo likawa limeishia hapo. Jambo likawa limeishia hapo. Inshallah paadhiniwe, alafu tuendelee na kipengele cha pili. Baada ya Muslim, baada ya Hani kuuawa, nini kilichofuata baada ya hapo? Naam.